Simba Sports wamekuwa na tamaduni ya kufanya mabadiliko katika kikosi chao mara kadhaa, na kesho enda kukutana na Yanga tena katika mchezo wa ligi kuu. Leo tukutana na kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola. Vipi, tutarajia matarajio yoyote katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika katika siku ya leo salama. Kikubwa kabisa maandalizi yetu sisi yanakwenda vizuri, yanaenda vizuri na hatuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukamkosa katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako kambini na wamekuwa wakiendelea vizuri kabisa na maandalizi ya mechi ya kesho. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji yote mwenye adhabu ambaye tutamkosa katika game ya kesho, kitu ambacho kiukweli sisi kama benchi kinatupa faraja kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu ni game ya dabi, na siku zote naweza kusema kwamba hakuna dabi rahisi. Dabi ni dabi. Lakini sisi kama Simba tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi nia yetu katika kutetea mataji yetu yote mawili ambayo ni FA pamoja na ligi, na huwezi kutetea taji kama hutoshinda katika kila game ambayo unaicheza. Kwa hiyo tumejipanga pamoja kwamba mechi itakuwa ni ngumu, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa kocha Seleman Matola.
Na coach, umetueleza mengi, shukrani. Tuelekee kwenye upande wa dakika 90. Mengi yanasemwa huko mtaani, lakini mwisho wa siku ninyi ndio mtakaohitimisha hizo dakika 90. Maandalizi kwa ujumla kwenye kambi, kwa kuwaeleza mashabiki wako wanaokuja uwanjani, kwa sababu kama ambavyo umesema ni mechi yenye pressure. Zungumza na mashabiki wako, waeleze kwa kuwatoa kinagaubaga the way mlivyojiandaa na wao neno lao ambao wanawasi kama mashabiki wako wa Simba.
Kwanza kikubwa mimi naweza kusema kwamba tuna takriban wachezaji wote washakuwa uzoefu mkubwa sana katika dabi kama hizi, na msimu huu tumecheza mechi zenye pressure sana. Nafikiri kama hii ambayo tunaenda kucheza kesho, kwa sababu ukiangalia tumecheza klabu bingwa ambazo game zake zinataka kufanana na ya kesho. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu mkubwa sana. Wachezaji wamejiandaa vizuri, hawana pressure na mechi ya kesho japokuwa ni dabi. Tunahakikisha kabisa tunawaambia mashabiki wetu waje kutusapoti, hatutawaangusha kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha Matola.
Sele, kocha Sele, unafikiri ushindi wa mechi ya kesho inaweza kuamua safari hii na ubingwa msimu huu?
Bado tuna nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia tunaongoza kwa pointi 4 na michezo miwili mkononi, lakini nafikiri ili tuweze kutanua wigo kabisa inatupasa kuweza kushinda game ya kesho ili kuweza kutupa nafasi kubwa sana kutetea ubingwa, kitu ambacho sisi tunakihitaji, tuweze kutangaza ubingwa mapema ili kuweza kufocus kwenye michuano mingine.
Swali la tatu kwa kocha Seleman Matola. Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, kwenye kikosi chako mara kwa mara wachezaji wamekuwa ni wale wale, hakuna rotation ya kutosha, labda isipokuwa kwenye safu ya ushambuliaji ambayo mnamtumia mshambuliaji mmoja. Kwenye mazoezi haya ya mwisho kuna determination ya wachezaji, mara nyingi wanasema wanaonyesha kuelekea kwenye dabi. Kuna wachezaji wanashawishi, huenda mkawa na selection ya kutosha, kukawa na surprise kwa wapinzani.
Nafikiri ukisema kwamba hatuna rotation unakosea. Tumekuwa na rotation, ukiangalia tumecheza kama mechi 5 katika wiki mbili. Ukiangalia game tuliocheza Mwadui, kuna wachezaji ambao uliona wakicheza na wengine hawakucheza, kama game ya Mwadui ulimwona mchezaji kama Chikwende kacheza, lakini mechi ya Kagera hakucheza. Mchezaji kama Luis hakucheza Mwadui, lakini mechi ya Kagera kacheza. Ukiangalia mchezaji kama Mzamiru ameweza kucheza Kagera, mechi tuliokuja kucheza na Kagera hapa hakucheza. Kwa hiyo tumekuwa na rotation. Mkude umemwona kaingia akatoka, kwa hiyo anaingia Morrison, anaingia anatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya rotation. Kitu kikubwa ni kwamba huwezi kufanya rotation ya timu nzima kwamba leo unacheza kikosi hichi, kesho utacheza kikosi kingine. Hapana. Na siku zote timu ambayo inacheza vizuri na inashinda huwezi kuibadilisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri timu inayoshinda lazima na namba kubwa sana wachezaji wanaoshinda kuweza kuanza katika mechi inayokuja.
Swali la nne kwa kocha Seleman Matola.
Na kocha, nataka kujua labda kwamba dabi ni nyingi sana ambazo umecheza, hasa wewe kama kocha umekuwa kwenye dabi nyingi sana unahusika. Ni kitu kipi labda mashabiki kwa kipindi hiki hapa sasa dabi hii ya kesho ambayo unaenda kucheza wategemee na utaona cha tofauti kabisa Simba ile ambayo umezoea nyuma ya miaka yote na Simba ya mwaka huu na dabi hii ya mwisho wa mwaka huu ya wa msimu, yani namaanisha.
Kitu kipi ambacho kitakuwa kwa mashabiki yani ni special zaidi na kitawafanya kwamba wao yani waione Simba tofauti na Simba ile ambayo umeizoea?
Ni kweli dabi waga ni dabi na dabi zote zinakuwa zina pressure sana. Kitu kikubwa ambacho tunajitahidi tukifanye, kwanza unajua tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka kwenda tukawape watu burudani. Lazima tucheze mpira wetu Simba ambao tumezoea kucheza. Hatutaki kwenda kucheza mpira ambao kwamba tukacheze mpira kama wa kubutua butua kwamba hii ni dabi lazima, hapana. Sisi tunataka tukacheze mpira burudani, tuposesi mpira, tumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, na siku zote timu inayomiliki mpira ina nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekiandaa kwenda kufanya kesho katika game ya kesho.
Swali la mwisho sasa.